Mtazamaji wa TimesMajira, watumishi wawili wa chuo cha VETA Pwani na kamati ya ununuzi na ugavi yenye watu 7 wamesimamishwa kazi mara baada ya kushindwa kusimamia vyema ujenzi wa chuo cha Rufiji mkoani Pwani na kusababisha mradi kutokamilika kwa wakati. Uamuzi huo umetolewa jana na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia Injinia Omar Kipanga baada ya kutembelea mradi huo wa chuo hicho unaoendelea na kutokuridhishwa kabisa na utendaji kazi unaosimamiwa na kamati hiyo inayoongozwa na msimamizi mkuu wa ujenzi Thomas Bwiziko pamoja na afisa ugavi na mnunuzi Kubri Mkwanda.
Taratibu za force account zinajulikana, kila mtu anazijua. Huyu afisa manunuzi nadhani amesoma vizuri local content, si ndio? Afisa manunuzi, kuna local content namna gani ya implementation ya force account, sawa sawa, unaifahamu vyema, si ndio? Na wewe upo kwenye kamati hiyo ambayo iliamua hapa sasa kazi zote atafanya mtu mmoja, sawa, si ndio? Umo humo ndani. Kwa hiyo kuanzia leo nyinyi, hiyo wewe pamoja na hao wenzako kwenye hiyo kamati hiyo iliyoamua kwamba haya majengo yatafanyika na mtu mmoja, mnasimama kwanza kazi. Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Kamanda, sogea huko. Wewe utashirikiana na kamanda wa TAKUKURU, sawa? Wa kule Kibaha, sijui mimi wengine wako wapi, naambia wengine sijui kama wako likizo, sogea huko kakaangu. Umeelewa? Hawa jamaa mtatufanyia uchunguzi, lakini kwa sasa hivi kwanza hawa wapumzike kazi. Nadhani hii kazi walipewa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana, lakini wao walishindwa kuamua kitu gani cha kufanya. Sasa hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu, watu watatu, watu saba wanakaa wana paralyze hii project ya serikali. Hakiwezekani hiko kitu. Umeona hapa Urasa amepewa majengo yote 16 na hana capacity ya kujenga majengo 16, kila mtu ameona. Kuna majengo mpaka leo yako katika hatua ya msingi, zege jamvi halijamwagwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini vile vile kwa kanuni na taratibu zile za force account hairuhusu. Kwa hiyo habari ya Urasa, ana majengo mengine kule Mafia hajamaliza. Kwa hiyo usishangae hapa na kazi nyingine Tanga na kazi nyingine Morogoro, haiwezekani iko kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi habari ya Urasa hapa kufanya kazi kwenye site hii haipo. Lazima utaratibu ufanyike, watafutwe mafundi wengine wa kuhakikisha tunaendelea na hii kazi, na watu wamo walioomba. Tuna orodha ya watu chungu nzima hapa wameomba hizi kazi, hamkuwapa, mkageuka mkenda kumpa mtu mmoja. Haiwezekani, hatuwezi kufanya utaratibu huo hata siku moja. Kwa hiyo Urasa hapa site hataki kwanza hayupo site. Kwa hiyo tendo la kutokuwepo site, kazi zimesimama site kwa sababu ya mtu mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo Urasa kwenye site hii, huyu Urasi kwenye site hii, kazi hapa itakuwa imeishia hapa. Ni lazima watafutwe mafundi wengine, na orodha ya mafundi tunao. Nimeshasema kwamba tulifanya short listing. Twende kwenye ile short listing tukateue mafundi pale waendelee na kazi hapa. Kazi hii, lengo la serikali ni zuri kabisa. Tuna vijana ambao wanamaliza darasa la 7 wengi tu, na nyinyi mnafahamu. Tuna vijana ambao wanamaliza form 4 wengi tu, na nyinyi mnafahamu. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunajenga vyuo hivi, wale ambao hawajapata fursa ya kuendelea na elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha 4 wanakuwa absorbed kwenye ufundi. Wale ambao wameshindwa kuendelea na kidato cha 5 na kidato cha 5 na cha 6 wanakuwa absorbed kwenye ufundi. Lakini kama mnavyofahamu, nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, uchumi ambao utahitaji skills, uchumi ambao utahitaji labor wa kutumika katika viwanda. Mahala gani wanapikwa hao vijana? Wanapikwa kwenye vyuo hivi vya VETA. Kwa hiyo serikali ina mpango mkakati, lakini mnafahamu katika dira yetu ya maendeleo ya 15 25 wapi tunakotaka kwenda, ni lazima tufike hapo. Sasa kwa utaratibu huu hatuwezi kufika kwa sababu ya watu wawili watatu kutuparalyze, iko kitu hakivumiliki. Kwa hiyo hili ni lazima lisimamiwe, mkurugenzi. Maagizo yetu na maamuzi yetu ni hayo, sawa? Hii kamati haitufai, haitusaidii, sawa? Lakini na huyu msimamizi wa hapa site yuko wapi yule bwana?
Niko hapa.
Na wewe njoo. Wewe bwana utusaidie hapa site. Sawa? Utusaidie hapa site kwa sababu nime request document hapa, hamfuati utaratibu wa site. Wewe ni mtumishi wa umma?
Ndio, mwajiri wa VETA.
Mwajiriwa wa VETA naye unasimama. Sawa? Mkurugenzi hapo unaleta mtu mwingine competent person hapa. Hii site ni kubwa. Na sio hapa pa kuleta mtu mmoja hapa. Haya mablock, hii kazi ingegawanywa katika lots, ingegawanywa katika blocks, akapewa supervisor mmoja kila block. Na ikawa na arrangement yake separately. Huwezi kumwachia huyu bwana mmoja anazunguka hapa pote hapa na fundi vile vile mmoja, haiwezekani.
Na huyu kabisa ni capable, unamuona. Hata katika jengo pale unaona kabisa ile schedule ya kazi kwamba kesho utafanya vitu gani hapa. Hana hata kitu kimoja ambacho ameshakipanga so far. Tumekwenda kule kwenye jengo ambalo linatakiwa limwagwe zege. Arrangement gani imeshafanyika sasa hivi? Hakuna kitu chochote. Kwa ile proper administration ya site administration ya hapa haipo. Kwa hiyo wewe mzee unasimama. Hatutaki kukuona hapa site. Umetuharibia site, umesimamia vibaya site hii, haikwenda sawa sawa. Na hujaripoti vitu ambavyo vinafanyika huku vizuri ili watu wakapata kufanya maamuzi. Lakini zile procedure, taratibu zile za site hapa hazifuatwi.
Hakuna ambacho sitoi ripoti, hata taarifa zangu za kila mwezi zipo mheshimiwa.
Ndio ili leo hapa nimefika mwisho. Mkurugenzi atafute mtu mwingine wa kusimamia, tena sio mmoja. Kwenye site hizi wanatakiwa zaidi ya mtu mmoja kuja kufanya hii kazi, kusimamia hii rasilimali fedha ya Watanzania walipa kodi. Ni lazima tuwe makini kwenye hili, tubadilike ndugu zanguni, tubadilike. Huu wakati sio ule tena, tusifanye kazi kwa mazoea. Naomba ndugu zanguni tubadilike sana katika kipindi hiki. Hatuwezi tena kufanya masiara na pesa za walipa kodi. Ni lazima value for money ionekane, lakini ni unasimama. Hatutaki kukuona hapa site. Umetuharibia site, umesimamia vibaya site hii, haikwenda sawa sawa.
Mbali na uamuzi huo, alitoa siku 3 kwa makamu mkuu wa chuo cha VETA Pwani ambao ndio wahusika na wasimamizi wakuu wa mradi huo, Clara Kibodia, kuandika barua ya kujieleza kwa nini hapaswi kusimamishwa kazi kutokana na mapungufu yaliyojitokeza na kutokuyafanyia kazi. Aidha, Kipanga mara baada ya kukagua mradi huo na kuwahoji wasimamizi, ilibainika kuwa kuna changamoto kubwa ya usimamizi mbovu na dalili za ubadhilifu wa fedha, ambapo alimkabidhi fundi mmoja majengo 16 tofauti na utaratibu.